Namuona kwamba Evans Asiba ameenda katika kiwanda kimoja pia vile vile cha kupakia chakula kinachomilikiwa na majeshi kule Gilgil. Yaani ningekuwa karibu ningekutuma kile ninachopenda, kwa sababu niko mbali. Nipe taarifa peke yake nitaridhika.
Shukran sana Rashid Abdalla, ulivyosema, tumekuwa hapa awali katika kiwanda hiki ambacho hushughulika na masala ya kuweza kutengeneza tu vyakula kadha kadha, na hapa awali tuliweza tu kuzungumza na yule meneja anayesimamia kiwanda hicho akitupa tu taarifa na niseme tu madhumuni ya huu mkutano wa leo ni kwamba ni ile hali ya kuweza kupatia vyakula baadhi wanavyotengeneza katika kiwanda kile katika shule za umma zinazopatikana katika eneo hili la Gilgil, ambapo sasa hivi tuko katika shule moja, shule inayojulikana kwa jina Langalanga inayopatikana katika eneo bunge la Gilgil, na moja kwa moja tutajiunga tu na wale waliohudhuria katika niseme kwa hafla hii ambayo ikiongozwa na Kanali JM Mwasuru, samahani kidogo jina kanganya kidogo, pamoja pia na mbunge wa eneo hili anayejulikana kwa jina Martha Wangari pia yuko hapa. Tutakuwa tu tukizungumza nao akituambie tu pengine mbona wakaamua katika shule hizi tatu, ikizingatiwa kwamba ni siku moja tu baada ya siku ya wapendanao, pengine iwapo hii ni njia moja kuonyesha mapenzi kwa shule, kwa sababu hapo niseme kwamba kumekuwa na ile dhana kwamba maafisa wa polisi au nyinyi wanajeshi ni kwamba mnapokutana mtu ni kumshika, si kusaidia, lakini leo ikawa kwamba mnawasaidia. Hebu tuambie pengine sababu yenu kuu ya kuwa hapa.
Sababu yetu kuu ya kuwa hapa ni kutekeleza wajibu wetu wa kufanya tendo letu la kwanza kwa jamii. Yani tendo hili ni kusambaza ule msaada wa chakula ambao Mheshimiwa Rais alikuwa ameuahidi kwa shule kadhaa zilizochaguliwa katika eneo bunge hili la Gilgil. Na siku hii ya leo tutazitembelea hizi shule tatu, moja ya kwanza ikiwa ndio hii Woodard Langalanga Secondary School yenye watoto karibu 550 hivi, na tutawapatia vyakula vya uzani wa karibu nusu ya tani ambavyo vilivyokaushwa. Baadhi yao ni mboga zilizokaushwa kama cabbages, spinach, sukuma wiki, vitunguu, carrots na viazi. Na vyakula hivi viko na uwezo wa kudumu katika nyumba yako kabla hujatumia. Havihitaji kutumia friji, havihitaji kuwekwa katika hali yoyote ambayo iko special, kwa sababu ni vyakula vilivyokaushwa. Shelf life yayo ni refu sana, karibu mwaka na zaidi, ukivihifadhi kwa uangalifu na kuviweka mahali pasipo na mwangaza.
Hebu tuambie kidogo tu pengine mnapopata niseme kwamba rasilimali ile ya kuweza kutengeneza vyakula hivyo, wapi mnapata? Na pengine tunajua kwamba ni mwaka tu moja baada ya ufunguzi rasmi wa kiwanda hicho, ina umuhimu gani hasa katika eneo hili?
Kiwanda hiki kina umuhimu sana katika eneo hili kwa sababu eneo hili ndilo lenye rutuba nzuri na uzalishaji kwa wingi wa vyakula vya mboga na matunda, na ndiposa kiwanda chetu kikatengenezwa mahali hapa palipo katikati ya kaunti mbili zenye uzalishaji mkubwa wa bidhaa hizi za mboga na matunda, yani kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Nakuru. Lakini kunazo pia bidhaa zinazotoka kwenye kaunti nyingine jirani, lakini hizo ni chache kulingana na zile ambazo zinazotoka kaunti hizi mbili.
La mwisho kwako, hebu tuambie pengine tutarajie nini tunapotoka hapa, ni shule zipi ambazo pia mtaweza kuzuru na kupeleka vyakula?
Tukitoka hapa Woodard Langalanga, tutaenda shule ya Gilgil Day Secondary School ambayo iko karibu na mji wa Gilgil, na pia tutaitembelea shule ya Gilgil Garrison Secondary School ambayo ni shule iliyoko katika eneo la kambi ya jeshi.
Asante sana Rashid, vile ulivyosikia, huyo ni Kanali Masuru akiweza tu kutuambia pengine mambo kama hayo yanayoendelea katika eneo hili, na moja kwa moja tu kwa dakika chache uweze tu kuturuhusu tukazungumze na mbunge wa eneo hili, eneo la Gilgil, aweze tu kutuambia pengine umuhimu wa siku hii hasa.
Kwa wanafunzi wa shule hizi tatu.
Kwanza niseme kwamba unajua imekuja one day after Valentine. Nafikiri hii sasa ndo mambo yetu ya kuspread upendo na haikuanza saa hii. Unajua mwaka jana ndivyo tuliweza kufungua kiwanda hicho cha jeshi ambacho ni cha kipekee kwenye nchi na kilifunguliwa na rais wetu Uhuru Kenyatta, na kulikuwa na chakula ambayo alipeana kwa mashule ya Gilgil. Hiyo chakula iko worth zaidi ya milioni 1. Kwa hivyo si chakula ambacho ni cheap, ni chakula kingi. Vile vile kila shule kati ya hizo tatu ambazo Mwasaru ameelezea itaweza kupata chakula aina tatu, chakula worth ama iko na uzani wa nusu tani moja. Nusu tani unajua ni kilo 500. Kwa hivyo ni chakula kingi sababu kimetolewa maji, kimekaushwa na kiko light sana. Kwa hivyo ukifika 500 kilos unajua ni chakula kingi. Tutaweza pia kuonyeshwa jinsi ya kukitengeneza. Na sababu ya kuondoa maji na kufanya kikue hivyo ndio kiweze kukaa wakati mrefu. Unajua wanajeshi saa nyingine wanaenda msituni wanakaa muda mrefu, wanaenda Somalia wanakaa muda mrefu, inaweza kukaa bila kuharibika kwa mwaka mzima. Kwa hivyo kwa mashule haya tayari yako na kitu inaitwa school feeding ya kuhakikisha kwamba watoto wanakaa kwa shule. Na ukiangalia shule ambazo tumeweza kuchukua ni zile za kila siku ama day schools. Ndio tuweze kuwa boost ama kuongezea kwa stock yao ambayo itakuwa ikisaidia watoto ambao wako hapa. Na tuko na aina nyingi, tuko na aina ya karoti, mboga, vitunguu, lakini la muhimu zaidi ni kwamba kama unavyojua Gilgil ni mji wa kinajeshi na wamekuwa sana wakishughulika kuinua uchumi wake. Nafikiri zaidi ya 70% ni mambo ya wanajeshi ambao wamewekeza hapa, ambao wameishi hapa, wako na jamii zao hapa. Lakini sasa tunaona sura ingine yao, sio tu kukua ngumu na kukaa wakiogopwa na watu. Sasa wanakaribia wananchi na wanaingiana na community na wanafanya ile kitu tunaitwa corporate social responsibility ambayo ni ya kusaidia communities. Kwa hivyo leo ni siku muhimu zaidi na tunamshukuru rais sababu angeipeana kwingine, lakini tulipomuomba asiwache itoke Gilgil alikubali, na tunamshukuru sana. Tunaomba kwamba haitakuwa ya mwisho. Hata mimi nitakuwa pale kuona vile inatengenezwa, sababu nimeiona tu kwa makaratasi, sijui itapikwaje, itawekwa maji ama inawekwa mafuta kawaida. Kwa hivyo nitakuwa naangalia sana ile demonstration kutoka kwa hawa wenyeji ambao wanaielewa, watu waonyeshe ni vipi inaweza kupikwa. Kwa hivyo ni jinsi tu ya kuspread our uongozi na pia kuonyeshana utengamano mzuri kati ya sisi na wanajeshi.
Samahani, si Nimrod bali ni Hassan Mugambi pamoja na Rashid Abdalla, vile mliosikia kutoka kwa hao viongozi wawili, mmoja akiwa yule wa jeshi na mwanasiasa ambaye anasimamia eneo hili, wakiweza tu kutupa umuhimu wa siku hii na umuhimu wa kuleta vyakula hivi hasa kwa shule zile za kutwa ambazo zinaweza kupata msaada huu, ikiweza tu kuwezesha kwamba wanafunzi watabaki shuleni pasipo kufukuzwa na kuweza kupata chakula. Kutoka jimbo la Nakuru, kwako studio, langu jina Evans Asiba.